Zanzibar Heroes imemaliza mashindano ya kombe la Chalenji nchini Uganda ikiwa mshindi wa tatu baada ya kuifunga Kilimanjaro Stars kwa jumla ya goli 6-5 ya penalty baada ya kumaliza dakika 90 wakiwa sare ya goli 1-1. Kilimanjaro Stars ndiyo ilikuwa ya kwanza kupata goli kupitia kwa Mwinyi Kazimoto katika dakika ya 10 kabla ya Abdallah Othman Ali kuisawazishia Zanzibar dakika ya 85. Waswahili wanasema bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi. Zanzibar Heroes walifuzu kutinga hatua nusu fainali kwa mikwaju ya penalty na ndivyo walivyoweza kuisambaratisha katika mchezo wa fainali. Kama ilivyo ada, mcheza kwao hutuzwa. Timu ya taifa ya Uganda imefanikiwa kutetea ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA Chalenji kwa jumla ya magoli 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars katika mchezo uliopigwa uwanja wa Namboole. Magoli ya Uganda yakifungwa ikiwa ni goli la kujifunga na Anton Kimani katika dakika ya 28 kabla ya Kenya kusawazisha katika dakika ya 86 na Edwin Lavasa. Goli la ushindi la Uganda lilipatikana katika dakika ya 89 likifungwa na Godfrey Kizito akiunganisha kwa kichwa mpira wa adhabu.